Karibu tena siku hii ya leo. Tuna mambo machache ya kuzungumza na wewe, lakini tunakuomba ubaki hapo hapo usiondoke. Basi leo nimekuja na wageni wangu, tutawasikiliza na tutaongea jambo zuri linalotuhusu sisi sote katika maisha yetu ya kila siku.
No.
Naomba basi niwalete ndugu zangu na uwafahamu ni kina nani hawa. Karibu kaka.
Asante sana. Kwa majina naitwa Michael Mweni, natokea upande wa Nairobi, Kenya, na nafanya kazi kwa Utume wa Familia Kenya, ambapo nipo kama mratibu wa vijana na watoto, na ninayo furaha leo kuweza kuunganika na wenzangu ili kuweza kuzungumzia swala hili muhimu ambavyo umetuelekeza kwamba tunalikuta mara nyingi sana katika maisha yetu.
Basi asante sana na karibu sana. Karibu pia dada, ujitambulishe.
Thank you. My name is Charlene Nduku, a medical student in Kenya. Thank you for the invite.
Karibu. Basi baki hapo hapo, tulia hapo hapo na wala usiondoke. Na siku hii ya leo tutazungumza juu ya upweke. Upweke katika dunia yenye watu wengi.
Kweli.
Tumeona kama hayo mambo yapo. Aha, na kaka Michael, kuna ukweli katika hilo jambo kwamba kuna upweke lakini katika dunia yenye watu wengi?
Ya kweli, unaweza jipata kwamba uko na ule upweke, watu ni wengi lakini unajipata yani uko tu peke yako mara kwa mara. Lakini wacha tuweze kulizungumzia ili the term upweke kwa kizungu labda tunaweza sema loneliness. Tukiangalia kwenye maandiko matakatifu kwenye Biblia pia tunaona pale the first book Genesis, hata Mungu alipomuumba Adamu alimwambia sio vema kuwa peke yako, nitakupea msaidizi.
Yeah. Msaidi.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata kwenye maandiko kuna wale ambao walipitia hiyo nafasi ya kuwa upweke, lakini Mungu akawasaidia wasibaki tu kwa hali ya upweke.
Peke yako.
Lakini pia kuna aina nyingi za kuwa unajipata kwamba uko mpweke kwa aina nyingi. Labda ulikuwa na urafiki karibu na mtu, alafu mara akaweza kukuacha ama mkaachana, unakosa ile connection, yani ile closeness mlikuwa nayo hapo awali. Kwa hivyo unajipata uko mpweke. Upweke pia inaweza tokea na hali nyingine like the loss, maybe umepoteza mtu wa karibu wa familia na aina nyingi tu za upweke. Yeah, na kwa kweli kuna watu wengi kwenye ulimwengu huu, tumezingirwa na watu wengi, na hiyo hali lazima pia watu wengi pia tumepitia hali hiyo kwa mara moja mara nyingi tu hivyo.
Aha. Kwa kumbe upweke pia upo wa aina nyingi nyingi, eh?
Ni kweli.
Kwamba kuna mwingine anaupata mtu kwa kusababishiwa kwamba alikuwa na mtu aliyemwamini lakini baadaye akaondoka kwenye maisha yake.
Ni kweli.
Lakini mwingine unakuja kwa sababu amepoteza mtu wa maana sana kwenye maisha yake, labda ni mzazi, ni rafiki, ni ndugu, amepoteza maisha.
Yeah.
Aha. Sasa maana yake katika ulimwengu inamaanisha natakiwa sasa ni uondoe upweke. Lakini inaonekana kwamba bado watu tunabakia tupo wapweke na watu wako wengi. Sasa tunawezaje tukamsaidia huyu mtu ambaye yupo kwenye upweke wa hiyo namna, lakini pia watu wako wengi, tunawezaje tukamsaidia? Dada Sharin.
Thank you. We can start by encouraging them to socialize with people. Look for a friend, one, two friends. Engage in activities, so many activities you can participate in. You can go for the hiking, swimming. You can go play pool, like for the guys. Yeah, it grows some bonding between people and
Yeah.
Aha.
it might help them. Yeah.
Like, tukirudi nyuma kidogo hapo kwa ile namna, yani different types ya kukua upweke, unapata pia kuna mtu anajihisi upweke kwa sababu hawezi kufunguka, yani kuweza kusocialize na watu wengine.
Aha.
Kama dadangu alivyosema, jinsi ya unawezaje kuweza kuepuka hiyo upweke ni kuenda nje, kutembea na wenzako, kuwa na ule muda huru wa kuweza kufanya mambo mengine. Lakini pia unaweza pata kuna mtu yani kwa maisha yake yeye amejipata anaogopa kuweza kufunguka, yani kuongea tu na wenzake. Yeah. So labda unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na hilo?
Aha. Sasa kwenye kuhusiana na kuzungumza na watu, kuna watu wameshaumizwa kwa sababu alijikuta akimwambia mtu jambo fulani, anaamini kwamba ameliweka sehemu salama, lakini analikuta kwa watu wengine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo imewafanya kwamba watu waone haya mambo bora nibakie nayo mwenyewe.
Kweli.
Kama ni uchungu napitia, basi bora nibakie nao mimi mwenyewe, au kama ni shida ninazozipitia basi bora nibaki nazo mimi mwenyewe, kwa sababu nikizisema nazikuta kwa watu wengine.
Naam.
Lakini sasa huyu mtu pia tunaweza tukamsaidia kwamba anaweza kwenda kupata labda hata matibabu ya kitaalamu, akaona wataalamu wakamsaidia, lakini pia akamtafuta mtu mmoja ambaye anamuamini sana.
Naam.
Yawezekana hata akawa ni mkubwa kwake kiumri kidogo, ambaye kwamba akimwambia jambo lake anaweza kulitunza, lakini pia akapata ushauri kutoka kwa huyo mtu.
Kweli. Okay.
Kwa sababu wakati mwingine tunapoyasema tunacheua yale yaliyoko ndani mwetu. Yaani kama tulikuwa tumeghadhibika tunacheua, tunapata sasa nguvu mpya.
Kweli.
Kama tulikuwa tumeonewa, ukishayasema unakuwa umecheua, unapata nguvu mpya na nuru inakuwa inatokea kwenye maisha ya mtu. Kwa maana hiyo basi, tafuta mtu wa maana, wa thamani, ambaye ni mtu wa muhimu sana, lakini pia awe angalau amekuzidi umri, ambaye unajua kabisa nikimwambia huyu ni mtu mzima, nikimwambia jambo langu anaweza kunisikiliza, na kama nimekosea anaweza kunishauri ili niende kwenye njia sahihi.
Naam. Naam. Yeah.
Ehe.
Nami nikiongezea pia hapo, unaona kwamba kuna njia nyingi ambazo pia mtu anaweza kuepukana na upweke huo. Kwanza pia kuna ile unajua ukihisi upweke mara nyingine labda umemweka Mungu pembeni.
Ndio.
Na unapomweka Mungu pembeni pia unapata maisha yako unazunguka tu lakini haufanikiwi. Kwa sababu Mungu anakuambia bila yeye hakuna jambo ambalo utafanikiwa nalo.
Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo njia moja ya kuepukana na upweke ni kusoma neno la Mungu. Na unaposoma neno la Mungu anakuhakikishia kwamba japokuwa kuna yule rafiki amekuacha, japokuwa kuna wanafamilia ambao ulikuwa unawategemea sana wamekuacha, ama kuna wale marafiki ambao ulikuwa na wao uko karibu nao wamekutenga, unahisi umetengwa, lakini Mungu anakuhakikishia kwamba hauko peke yako.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo neno la Mungu pia linaweza kusaidia.
Aha. Na ni kweli kabisa, nipende kuongezea hapa. Anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga.
Kweli.
Aha, kumbe tukienda kwa Mungu pia tunapata mwanga, lakini pia inatupa neema ya kutuongoza tuende kwa watu sahihi na pia tupate mafunzo nini sahihi.
Naam.
Lakini pia jambo jingine tunaweza tukajiunga na vikundi mbalimbali.
Naam.
Ehe, labda vikundi vya sala, lakini pia vikundi vya michezo mbalimbali. Unajua wakati mwingine unapotoka unaenda kucheza, unaenda kurefresh, unapata pia akili mpya, unapata ujuzi mpya. Ukirudi hauwezi kufikiria tu yale yale ya nyuma.
Naam.
Ehe, kwa wakati mwingine pia tukienda tukipata hiyo nafasi inatusaidia pia kuondokana na hiyo hali ya nini?
Naam.
Hali ya upweke.
Ya upweke. Nami niko na swali. Labda ushajihisi upweke labda kwa yaani kuna siku ambayo ulijihisi kwamba uko upweke yani wewe?
Imetokea zaidi ya mara moja. Unajikuta tu wakati mwingine hutaki kumwambia mtu kitu. Uko tu peke yako. Hata kama umekaa na watu wengine watakuwa wanaongea, wanapiga story, lakini haupo hapo kabisa. Na unajikuta unafikiria uko mbali sana.
Naam.
Kwa wakati mwingine hata wakikusemesha unashtuka, ah, kumbe nilikuwepo na watu. Hiyo inatokea.
Naam. Labda kwako Cheryl, na wewe unaweza tuelezea aje jinsi labda uliweza kufeel that loneliness at some point in your life?
Inatokea.
Yes. Not once, not twice.
Na uliwezaje kuepukana na hiyo? Labda one situation ambayo unaweza kutuelezea kidogo.
Sometimes you feel like you are in a circle of friends, but you feel as if you are not really that connected to them.
Connected, yeah.
Yes. So you just decide to just waache tu. Uende tu peke yako. Juu hata ukikaa na wao, unaona bado you are left out.
Okay.
Hata mkifanya nini bado you feel left out.
Left out, uh-huh.
Yes. So you just unajitenga tu kidogo, lakini unapata marafiki wengine ambao mnasikizana, mnaelewana, hau feel lonely ukiwa na wao, mna engage kwa activities different. Yes, na pia they are listening here to you, wanakusikiza. At least si wale watu unaongea na wao, they are quick to judge ama quick to even talk before even you're done with talking.
Naam.
Yeah.
Na pia dada yetu Grace umeweza kuzungumza kuhusu kujiunga na vikundi mbalimbali. Labda kuelezea kwa undani zaidi vikundi vya aina gani? Unajua kuna vikundi ambavyo unaweza jiunga navyo na vikakufanya uhisi zaidi upweke kabisa kwa maisha yako.
Aha. Kwa mfano kwa kijana anaweza pia akawa anaenda kanisani. Kuna vipindi waga vipo vya vijana ambavyo vile vipindi vinahusisha michezo, labda midaharo debates, lakini pia inahusisha kushare vitu mbalimbali, yani mtu anavyokutana navyo.
Naam. Naam.
Kwa ukienda kule unakuta unapata aha, Kumbe nikipitia hapa naweza pata majibu ya hivyo. Kwa sababu kuna vipindi vya namna hiyo mtu anaelezea maisha yake na namna alivyotoka.
Naam. Naam.
Kwa ukienda kwenye vitu kama hivyo ni sahihi kabisa.
Yeah, unajifunza.
Labda kama unapenda kuimba unaweza ukajiunga na kwaya.
Kwaya.
Kwa sababu ukifika kule watu ni watu tofauti tofauti, kuna utani, kuna kuimba. Ukitoka pale unasikia furaha na amani.
Kabisa.
Ehe, lakini kuna mashirika mbalimbali, labda mtu kuna zile PPGs, watu wanaenda kusali huko. Ukisali, unajua unapotoka ukisali, hata kama ulikuwa kuna uchungu, ukitoka unaona nimeachia.
Umeachilia, yeah.
Relieved, yeah.
Kwa hivyo ni vikundi vizuri. Sisemei vile vikundi vya mitaani vya kuvuta bangi na nini. Yale makundi mazuri ambayo yanatusaidia pia na sisi kuondokana na hizo stress, kuondokana na misongo hiyo na kuondokana na vitu vingine kama hivyo.
Ni kweli. Okay, hiyo ni vikundi vizuri.
Ndio.
Asante kwa mwelekezo huu ambao ni vizuri kama vijana ambao wanatutazama pale. Wapo wewe unaenda kanisani na una kikundi ambacho umejiunga, ni muda sahihi sahihi venye ambavyo umeweza kutusikiliza, chukua hatua angalau uweze kujiunga na vikundi vya vijana, kwa maana pale kuna mambo mengi ambayo mtashirikishana ambayo yatakusaidia pia wewe kujijua. Na unajua, by the way, kujijua pia ni njia moja ya kuweza kuepukana na upweke. Kwa
Ndio.
Kabisa, kabisa.
sababu unapojijua ndio unaweza kuweka zile boundaries in your life, yani ile mipaka ambayo utajiwekea ambayo unajua ukipitisha hapa hapo unaweza kosana na watu. Kwa hivyo unaishi tu maisha, unaweza ongea na watu, unaweza interact na vikundi mbalimbali kwa kujijua, ukijielewa wewe ni nani. Na hii utaipata wapi? Ukijiunga kwenye vikundi ambavyo vinakusaidia kujikuza pia katika imani.
Ndio.
Kabisa.
Naam.
Ndio. Na ni kweli kuna watu hatujijui, hatujui udhaifu wetu, hatujui pia mahali ambapo tuko vizuri zaidi. Ukishajua kwamba mimi ni mdhaifu mahali fulani na nina uwezo sehemu fulani, hiyo itakusaidia sana. Kwa sababu labda udhaifu wako yawezekana ni kuongea. Labda unaongea kupitiliza mpaka watu wengine unawakwaza. Ukishajua kwamba udhaifu wangu ni hapa, itakusaidia pia kurudi sehemu sahihi. Na ukishajua kwamba mimi nina nguvu hapa, kwamba ninaweza nikashauri watu, ukishajua hicho kitu, itakuwa ni jambo zuri sana.
Naam.
Itatusaidia pia kuondokana na hizo hali mbalimbali tunazokutana nazo kwenye maisha.
Naam.
Ndio. Basi nikwambie jambo moja ndugu yangu unayenisikiliza siku ya leo. Upweke si hali nzuri katika maisha. Upweke unatufanya tujitenge, upweke unatufanya tujione hatuna thamani, lakini pia upweke unatufanya tuone hatuna maana katika maisha ya kila siku.
Naam.
Kwa hiyo, kuanzia leo jitahidi sana, jitenge na hali ya upweke, urudi, jichanganye na watu, urudi uwe huru. Kwa sababu pia upweke unakufanya usiwe huru. Basi kuanzia leo rudi angalau uwe huru. Changanyikana na watu. Hiyo itakusaidia pia kujikuta kwamba unakuwa zaidi, na vile vipaji alivyokupa Mungu pia utavikuta vinakuwa, lakini pia hata imani yako utakuta inakuwa siku kwa siku.
Naam.
Ehe.
Nami pia naweza kusema jambo langu la mwisho ni kwamba kwa kujitambua ndio mwanzo wa maisha katika maisha yako unapokuwa na that self awareness in your life. Jambo la pili pia ushikilie ile imani, usikufe moyo. Najua mambo yametokea, umekuwa heartbroken, umekuwa na matumaini makubwa kwa wenzako lakini wamekudisappoint.
Yeah.
Shikilia ile imani, don't give up. Na la mwisho kabisa, turudi kwake Mwenyezi Mungu. Unapojihisi uko upweke, rudi kwa Mwenyezi Mungu, atakupatia that comfort na utajihisi kwamba hauko peke yako.
Sawa. Na kila tunaporudi kwa Mungu tusisahau pia kusali sala ya Rozari Takatifu.
Naam. Ni kweli.
Unajua mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton aliposali sala ya Rozari Takatifu, anasema katika ile siku ya tatu akiwa anasali sala ya Rozari Takatifu alijihisi yuko huru, giza limeondoka, akajihisi ana amani.
Ni kweli.
Kumbe kwa kusali pia Rozari Takatifu tunapata nini? Amani. Na upweke pia unaweza ukaondoka kwenye nini? Kwenye maisha yetu.
Naam.
Labda dada Shari, una jambo la kumwambia ndugu mtazamaji siku hii ya leo?
It's final remarks.
Yeah.
All I can say is that it takes courage and also patience. You cannot just expect to ifanyike immediately. It just inaenda tu gradually tu itafika. So interact na watu. Asante.
Sawa.
Okay, nice.
Basi tukutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.
Huishi pamoja. Asante sana.